Hadithi hadithi. Hadithi joo, ukweli joo, utamu kolea. Tutaendelea na hadithi yetu ya Mke wa Mvuvi sehemu ya pili. Mke wa mvuvi alizidi kumwambia mumewe kwamba alikosea kumwacha samaki yule bila kumwomba nyumba. Huoni aibu wewe? Angalia tunavyoishi kwenye kibanda kibovu kama kiota cha ndege. Nenda zako pwani ukamwambie huyo samaki kuwa tunataka nyumba nzuri na bora kuliko kibanda hiki. Mvuvi alirudi pwani kwa huzuni huku ameinama. Alipofika ufukoni, alipiga magoti chini akitazama baharini. Akasema, "Ewe Bwana wa bahari, sikiliza nakusihi. Mke wangu mpumbavu amenituma mahitaji." Kufumba na kufumbua, samaki akatokeza juu ya maji na kuuliza kwa sauti imara, "Anataka nini?" "Anataka nyumba," mvuvi akajibu kwa aibu na haya. Kabla mvuvi hajamaliza kutamka alimwambia, "Nenda nyumbani, amekwishaipata nyumba." Mvuvi aliporudi nyumbani, alimkuta mkewe akiwa amesimama mlangoni pa nyumba nzuri ajabu. Mkewe akamlaki. "Unaona sasa, nilikuambia ukweli. Sasa tunaweza kuishi kama watu." "Sawa," mvuvi alijibu. Baada ya siku 3, mke wa mvuvi alimwambia mumewe, "Nyumba hii haina maana bila mali. Tunahitaji mifugo, samani, vyombo, nafaka na matunda. Kwa jumla, tunahitaji utajiri au rasilimali. Nenda ukamwambie samaki akupe mahitaji hayo." Mvuvi alipiga lakini mkewe akawa mkali zaidi. "Nenda!" mkewe alimwamuru kwa ukali. Mvuvi aliondoka shingo upande. Akaenda ufukoni. Alipiga magoti kuomba. "Ewe Bwana wa bahari, mke wangu msumbufu amenituma mahitaji." Samaki alitokeza akauliza, "Anataka nini?" Mvuvi alisema kuwa mkewe alitaka mali. "Nenda nyumbani, ameshapata," samaki akajibu. Nyumbani kwa mvuvi kulijaa kila aina ya mali, mifugo ya kila namna, vyombo kwa wingi, samani za sanaa bora bora. Mke akacheka na kusema, "Sasa sisi ni watu si viatu." Baada ya majuma 3, mke wa mvuvi alisema kuwa ile nyumba ilikuwa dogo zaidi kwa kuwa walikuwa na mali tele. "Nenda ukamuombe jumba si nyumba," mke wa mvuvi alimwambia mvuvi. Mvuvi alipopiga tamaa hizo aliambiwa na mkewe kama hataki jumba amuombee mkewe, si kwa ajili yake. Mvuvi alienda huku machozi yakimbubujika. Aliomba vilevile alivyozoea. Wakapata jumba. Mvuvi akamwambia mkewe, "Nadhani sasa umestarehe." "Labda," mkewe akajibu. Baada ya miezi 3, mke wa mvuvi akasema, "Sisi tumeshatawaliwa sana. Tunafaa nasi tuwatawale wengine." "Mimi sitaki kutawala. Heri kutawaliwa kuliko kutawala," mvuvi alisema. "Kama hutaki kutawala, mimi ninataka.
Nenda ukamwambie samaki mimi niwe mfalme wa nchi hii ya Tunu, mkewe akasisitiza. Mvuvi alipofika pwani alikuwa hoi. Aliinama kama mgonjwa. Akapiga magoti na kuomba ufalme wa mkewe. Aliporudi nyumbani, alimkuta mkewe akiwa mfalme akikalia kiti cha enzi, taji kichwani na askari wengi wamemzunguka huku watumishi wasiohesabika wakipishana hapa na pale kumtumikia. "Mke wangu, sasa ridhika. Mtaka yote hukosa yote," mvuvi akamwambia mkewe. Mkewe alicheka tu kwa dhihaka. Wakaishi raha mstarehe. Baada ya mwaka mmoja, mke wa mvuvi akamwambia mumewe, "Ninataka kuwa mfalme wa ulimwengu mzima wala si nchi moja dogo kama hii ya Tunu. Tena, nenda ukamwambie huyo samaki wako kwamba ninataka viumbe vyote vya ulimwengu viwe chini ya amri yangu. Jua, mwezi na nyota visitoke tu ovyo ovyo bila idhini yangu, na havitatakiwa kuzama bila idhini yangu vilevile. Nenda haraka, mimi ndiye mfalme, sharti ufuate amri zangu. Askari sita waliamriwa kumfuata mvuvi nyuma akienda pwani ili akileta uzembe wamkamate. Mvuvi alienda hadi pwani. Alipofika alisema kwa huzuni, "Ewe bwana wa bahari, sikiliza nakusihi. Mke wangu mpumbavu amekuwa msumbufu, amenituma mahitaji." Samaki mkubwa wa bahari aliibuka akauliza, "Sasa anataka nini?" "Awe mfalme mkuu wa ulimwengu mzima na viumbe vyote vya angani na ardhini," mvuvi alisema kwa aibu. Samaki alicheka kwa majonzi kisha akasema, "Mwanzo wa tamaa ni tama. Rudi nyumbani, mkeo ameshapata tamaa yake." Mvuvi aliporudi nyumbani, alimkuta mkewe akiwa amejikunja mbele ya kile kibanda chao kibovu, ameshika tama. Natumai umependezwa na hadithi yetu ambapo tumejifunza kuwa tamaa mbele, mauti nyuma, na mtaka yote hukosa yote. Kwani mke wa mvuvi alikuwa na tamaa ya vitu vingi. Haya basi, tumepatana na maneno magumu ama maneno ambayo yametumika ambayo msamiati. Ufukoni. Ufukoni ni ukingo wa bahari au ufuo. Neno jingine ni shingo upande, ni bila kupenda. Mvuvi alikuwa anaenda kule ufukoni shingo upande, bila kupenda. Msumbufu ni mtu anayesumbua au mtesaji au msumbuaji, ambaye hapa tumemwona alikuwa ni mke wa mvuvi aliyekuwa msumbufu. Alikuwa hoi. Tumeambiwa kuwa mvuvi alifika kule pwani akiwa hoi. Alidhoofika. Alikuwa hajiwezi. Ridhika. Tumeona mvuvi akiambia mkewe aridhike na walichokuwa wamepata. Neno ridhika lina maana ya tosheka. Tosheka. Dhihaka. Neno dhihaka Maana yake ni mzaha. Mzaha. Idhini. Idhini ni ruhusa. Ruhusa. Majonzi. Majonzi ni huzuni au masikitiko au jitimai. Tupatane katika hadithi nyingine itakayotufunza mengi. Kwaheri.